Leo ndo ile Upo Nyonyo video inazinduliwa rasmi na huyo ndo the Melanin Queen au sobana anaitwa Sarafina ndo anaingia kwa style hiyo leo. Ni utofauti fulani ambao ameamua kuutumia kuingia kwenye red carpet na guta hilo au sobana. Hatujajua kipi ambacho pengine amekidhamiria ama amekikusudia timu yake nzima kwa usiku wa leo. Ngoja tusikie mawili matatu kutoka kwake hapa.
Uzuri wa mtu mwembamba wawepo, nyonyo iwepo.
Kwa mabodigadi wako Sarafina.
Yaani mabodigadi wangu wa kipekee hawa hapa.
Ndio. Utofauti ni nini? Maana wengi wanakujaga na wababe wa baba nini?
Wao waoni wababe hawa. Shida ni ubabe.
Okay.
Tupo nyonyo kama unavyoona wananiwakilisha.
Bwana Sarafina, tumekuona umeingia na usafiri wa kipekee kabisa katika red carpet.
Haijawahi tokea. Aha.
Okay, uliwaza nini na kipi ambacho umekilenga siku ya leo kwa kwenye usafiri kama huu?
Unajua upo nyonyo inatakiwa iendane na sanaa ambayo tu creativity ambayo tumetumia.
Ndio.
Kwa kama unavyoona.
Tuongelee ukweli. Tuongelee ukweli kidogo, imeonekana kama kuna utofauti. Hawajakuzoea watu katika Uswahili. Pengine kuna kipi ambacho tunakuwa umekifocus this time?
Mimi sipendi kujiweka kwenye box na vile vile napenda kufikia mashabiki wa aina zote. Kwa hiyo mashabiki wa Uswahilini, wakati, wazungu, Wanyamwezi wote napenda kuwachukua. Kwa hiyo mimi sibagui. Yeah.
Utofauti wa Sarafina katika kazi umekuwa gumzo sana kwa wadada wengi ama katika mashabiki wengi wa muziki. Hii inamaanisha nini kwako na kipi ambacho unakilenga siku ya siku?
Unajua ni vizuri katika industry kuna aina tofauti tofauti za wasanii na kila mtu analeta kitu chake. Kwa hiyo na mimi nimeleta kitu changu na utofauti wangu. Naona watu wananipokea.
Tuongelee list ya wasanii wenzako wa kike ambao usiku wa leo pengine labda tungetegemea waje kusupport. Tumeona list ya wasanii wa kike ni wachache sana. Kwa nini, iko vipi, unaiongeleaje?
Mwaka unanitega wewe. Wapo hao waliokuwepo wanatosha jamani. Wengine wakitaka kuja kusupport tuko ndo tunaanza shughuli, wanakaribishwa.
Imealikwa ikufika ama?
Sijajua kwa kweli, wanaweza wakajibu vizuri wao. Lakini sisi kama si ndo tumefika? Tupo nyonyo. Shughuli ndo inaanza. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa to join na yeah, kwa hiyo anakaribishwa kila mtu to join. Ni bure. By the way.
Okay, sawa bwana. Kwanza hongera. Mimi nimekupenda na idea yako mpya.
Asante.
Sawa, kwenye hili swala ambalo mwenzangu ameweza kujaji hapa, tumeona watoto wa kike sometimes mnakuwa mna support, lakini kwenye majambo kama hivyo wanakuwa wengi hawarespond na kuto kufika.
Asante.
Kwa hiyo Sarafina, unaiwekaje hii? Watu kama watu wa kike mmekuwa sote kupigana sana push support kwenye collabo yako ya mwisho ambayo ilitoka na mtoto wa kike, changamoto zilitokea za hapa na pale nini eh? Unaikaje watoto wa kike kama mna matatizo fulani hivi mnakuwa nayo?
Nafikiri industry yetu inakuwa na tuna mambo mengi ya kujifunza kwa kweli. Hii ni mojawapo. Kwa kweli ni changamoto, lakini ni mojawapo. Nafikiri tunavyoendelea kukua, watu wataona umuhimu wa kusapotiana katika kazi kama hizi, kwa sababu at the end of the day tunataka kupeleka sanaa ya Tanzania katika international levels. Kama wenzetu West Africa wanasapotiana na kwingine kote duniani wanasapotiana, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo tunajifunza.
Sawa. Hilo swala la East Africa limekuwa ni wimbo sasa. Watu kama East Africa kama Nigeria wanasapotiana, lakini hatuoni kibongobongo ile kuthubutu bana. Sarafina kwa nini asiwe front kuambia wasanii wenzake kwamba hey, we need to stop these dramas. Tusapotiana kweli kweli.
Wewe mbona kama unataka kunichonganisha? Lakini mimi nimekuwa nikisema hapa na pale kwamba ni vizuri tukaungana mikono kwa sababu wote ni Watanzania na wote tunataka kuitangaza Tanzania kupitia sanaa yetu. Kwa hiyo tukisapotiana tena wanawake kwa karibu zaidi inakuwa vizuri. Nafikiri ni kitu ambacho watu wamezoea kwamba hakipo, lakini tukifanya tunaweza na tunaweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri si tatizo, tunajifunza na tutafanya. Imeanza na mimi.
Upo nyonyo?
Upo titi.
Mimi nahisi watu wengi walikuwa wanatamani kujua hivi wasanii wa kike wa Bongo Flava Tanzania wakoje, maana chemistry yao wanavyoishi imekuwa tofauti kidogo na wanamuziki wa nchi nyingine ya tofauti na Tanzania. Labda kwako wewe Sarafina, toka uje katika game, unawaonaje wanamuziki wa Tanzania wa kike wanaishije, kwani wapoje?
Kwa kweli mimi sijapata bahati ya kujua huko maishani kwao wanaishije, lakini mimi nawaona tu and kwa kweli siwezi kuongelea in details kwa sababu mimi naona watu wanapambana tu, wanafanya kazi kwenye kazi, wanafanya kazi na wanatokea kwenye kazi, lakini kwenye masuala ya maisha yao jinsi wanavyoishi kwa kweli hiyo ni nini kitendawili eh? Kitendawili upo nyonyo?
Ipo tete.
Imejaa tele.
Sarafina, kwa muda mchache ambao umesha Ndani ya game kuna kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukakiongelea katika engo ya wasanii wa kike Tanzania ambacho mwanzo pengine labda ulikuwa haukifahamu kabisa, lakini tupo umeingia kwenye game umekutana nacho kwenye industry?
Haya maswali chonganishi jamani. Mimi nafikiri kwanza niwapongeze, wanafanya kazi nzuri. Mpaka hapa nilipofika naona wanafanya kazi nzuri, lakini naona tunaweza tukaongeza tu nguvu katika kufanya kazi pamoja, kwa sababu collaborations za wasanii wa kike ni chache. Kwa hiyo kama nilivyoanza mimi, kama nilivyokuwa mfano, kama ulivyosema, nimefanya collaboration na Ruby number 1 na imefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuendelea kufanya mambo kama hayo zaidi na zaidi, kwa sababu kwenye industry watu hawayapati kila leo. Yeah.
Ujio wa Sarafina na kasi ya Sarafina katika kazi mpaka kurudi katika show umekuwa ni mkubwa sana. Hii ulijifunza kupitia kuona udhaifu wa wasanii wa kike Bongo Flava wanavyofanya, ama ulijifunza ama kwa kupitia nini? Maana umekuwa tofauti sana.
Vitu viwili, kimoja ni kwamba kabla hujafanya kitu chochote kile lazima ufanye research. Lazima uangalie. Kwa nilikuwa naangalia kwa mbali, tunaangalia game ikoje, naangalia watu wanafanyaje. Of course haijakamilika, kwa hiyo unahitaji vitu gani ili uongeze. Yaani wewe unapitaje ili watu wajue kwamba ni tofauti. Kwa hiyo na mimi nimekuja na style yangu kama unavyoona, na performances definitely kuna muda kama zilikuwa zimepoa sana kwa wasanii wa kike. Lakini yo, I'm challenging y'all.
Wanasema wewe ndo fundi wa performance.
So Sarafina,
Mimi nafikiri siwezi kuratify ulichosema, lakini naweza nikasema kwamba kwa sababu nimepokea tuzo ya Best Female Performer, labda hilo linaweza likajibu swali lako.
swali moja. Sarafina, umeachia kazi nyingi sana na kubwa sana, mojawapo number 1 na Ruby, lakini tunaona Upo Nyonyo ndio umeandalia video premiere.
Yeah. Yeah. Yeah.
Why Upo Nyonyo? Kwa sababu tunaona kazi za nyuma kufanya kitu kama hicho.
Nafikiri ni katika stages za ukuaji wa sanaa yangu. Kwa hiyo sio kila siku link kwenye bio, link kwenye bio. Siku nyingine tukutane kama hivi, nitegetege na maswali yenu, niwajibu hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri katika ukuaji ni stage ambayo tumefikia, na nafikiria ama tunategemea kufanya vitu vikubwa zaidi. Yaani huu ni mwanzo. Yeah.
Swali langu Sarafina, tunaweza tukazungumza mengi lakini video haijatoka. Yaani haijatoka rasmi kama hatujapata nafasi ya kuiona.
Yeah.
Unanijibu ndio tukisema kwamba tutazame video alafu turudi tuongee mengine.
Ni sawa vyovyote vile, lakini ukiniuliza sana maswali ambayo yapo kwenye video, nani katengeneza, sijui imekuwaje, locations zilikuwaje, hapo sasa ndo siwezi kukujibu. Kwanza nicheke, itabidi usubiri uangalie itakavyowekwa pale.
Labda tujue kitu kimoja.
Interview live jamani. Sasa hivi nakata saa 5.